Tabora, karibu Toronto.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tabora hatuna jambo dogo, tunayo mengi ya kujivunia.
Mwaka 63 nikawa nimeingia darasa la tano. Mwaka 64 ikatangazwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo ilikuwa Karume na Nyerere. Basi walivyotengeneza huo muungano, basi wakaunganisha udongo, tukasherehekea kama sikukuu ya muungano. Sherehe wakati ule tulikuwa tunakusanyika kiwanjani, wanapika vyakula vya kutosha, tunakula huko kiwanjani, tuna ngoma mbalimbali kutoka kila sehemu, Waarabu na ngoma zao, Wahindi na ngoma zao. Basi ilikuwa sherehe pale kwenye mnara wa Nyerere pale taasisi. Basi sherehe zilikuwa nzuri kwa kweli, maana kila ngoma ilikuwa ikicheza kwa wakati wake. Sasa hivi kwanza maadili yameporomoka sana, maana wakati ule mzee alikuwa anaheshimiwa. Sasa hivi mzee anapigwa kikumbo tu na vijana, hawajali kama huyu ni mzee. Alafu wakati ule hata kama mmekaa kwenye usafiri, kijana anakupisha kwenye kiti, wewe mzee unakaa. Lakini sasa hivi hayo maadili hayapo. Anasema bora heshima ni mdomoni, sio kukalia kiti. Kwa hiyo tunaona maadili yameporomoka sana, lakini maendeleo yapo. Halafu mzazi anavaa nguo ya ajabu mbele ya mtoto, sasa mtoto naye anaiga. Kwa hiyo mambo kama hayo ningemwambia rais.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tabora hatuna jambo dogo, tunayo mengi ya kujivunia.
Kuna wanachuo wanatoka Zanzibar wanakuja kusoma huku, kuna wengine wanaenda kusoma Zanzibar. Kwa hiyo hayo ni maendeleo ambayo tunayoyaona. Kwa kweli tumepiga hatua sana kimaendeleo, isipokuwa maadili ndio yameshuka.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tabora hatuna jambo dogo, tunayo mengi ya kujivunia.
Tabora ya mwaka ile ilikuwa chini sana, kwanza majengo, elimu. Yani sasa hivi kwa kweli Tabora imeendelea, sio kama ilivyokuwa mwanzoni, maana ilikuwa vijumba vya majani. Sasa hivi watu wanajenga nyumba bora za kisasa, kilimo kimeendelea, watu wanalima kisasa. Kwa hiyo mambo mengi yamefanikisha. Hata viwanda, zamani kulikuwa hamna mambo ya viwanda, ilikuwa ni kila mtu alime shamba lake ajue mambo yake.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tabora hatuna jambo dogo, tunayo mengi ya kujivunia.
Kwa kweli tukisema ukweli, sasa hivi watoto hawashindi na wazazi. Mtoto anaanza shule akiwa mdogo, ana miaka 3, anakwenda kukutana na makundi mbalimbali kule, mzazi hajui. Mzazi anajua mwanangu yuko shuleni, mwalimu naye anajua mwanafunzi leo hakufika. Kwa hiyo muda wote kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi watoto wako nje na wazazi. Kwa hiyo hicho nacho kimechangia sana kuharibu maadili. Kingine, haya mambo aliyoleta ya kisasa haya mavideo, mtoto anaangalia picha ambazo hazimuhusu, basi naye akienda kule anafanya majaribio kama mtoto. Basi mambo kama hayo yameharibu sana maadili. Nakumbuka Nyerere wakati ule alikataza mambo ya video yasije, na alikuwa anaona mbele kwamba tutaharibu taifa.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tabora hatuna jambo dogo, tunayo mengi ya kujivunia.
Serikali ya awamu ya sita naishauri kwanza, watoto wapate muda wa kuwa na nyumbani, hata kama ni Jumamosi tu washinde nyumbani. Maana mtoto anatoka nyumbani saa 12 asubuhi, anashinda shuleni, hajaonana na mzazi, anakuja jioni. Kwa hiyo maadili ya mzazi hayapati. Mwalimu naye anakuwa na wanafunzi wengi, hawezi kumsaidia kila mtoto. Mwalimu mmoja na wanafunzi 300 darasani. Je, wote ataweza kuwashughulikia? Hapo ndio maadili yanazidi kuporomoka, watoto ni wengi, walimu ni wachache, kwa hiyo mambo yanazidi kuharibika.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tabora hatuna jambo dogo, tunayo mengi ya kujivunia. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.